Eliud right now on the switch double M Ponana Safi FM.
Samueli.
Bana, inakuaje?
Ni safi sana na ni baraka kubwa kuwemo humu ndani.
Kama kawa. Ndio.
Kwa nini hivi?
Yaani hii kuonesha msisitizo.
Utaratibu.
Huu ni utaratibu ya vipimo.
Wanasema kuemphasize.
Kwa hiyo yani hapa kuonesha kwamba kuja hapa sio kazi rahisi. Nafikiri wasanii wanaelewa. Mimi naweza nikawa sielewi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuwemo humu ndani ni baraka. Nipende kuwasalimia. Habari zenu?
Ya salama.
Nzuri.
Asante sana.
Hivi Eliud, una elementi za uchungaji? Kuna ulishawahi kuwa mchungaji au kwenye familia yako umetoka kwenye familia hiyo ya kichungaji?
Nyumbani kwetu ni watu wa dini sana, ila mimi sijawahi kuwa mchungaji.
Wewe wazazi wako ambao kwa wachungaji?
Ni wana vyeo makanisani.
Vyeo kama cheo gani? Hicho ni cheo sasa.
Mi by the way, mamangu ni mzee wa kanisa na babangu pia ni mzee wa kanisa.
Mtumishi kwanza.
Mama ni mzee wa kanisa.
Na wewe
Mimi nilikuwa mchungaji wa vijana pale Mbeya.
mchungaji wa vijana. Ndio maana una karakta hiyo ya uchungaji. Unategemea kuja kuwa mchungaji baadaye?
Ya. Hapana, yani katika kitu ambacho hutakiwi kutegemea ni uchungaji.
Kwa nini?
Ile ni kazi inabidi uitwe, yani huwezi ukajiandaa mimi nitakuja kuwa mchungaji. Ndio wale wachungaji wanaanza kuzingua, wanasumbua kondoo.
Ni wito huo.
Kwa sababu kile sio kitu cha ndoto yako, ile ni neema ikija tu unakuta umeanza kufanya.
Ni wito.
Ya, ni wito, na anakuita Mungu.
Lakini na wewe ikitokea wito huo uta
Mungu akitaka utambishia babako aliyekuumba.
Oya. Hatari. Eliudi.
Mlimani City sio pa kwenda. Mlimani City mimi nilijikoroga, nikafika pale kuna sehemu pana mbao mbao, nikasema naomba chai ya rangi.
Mbao mbao.
Ushaelewa eh?
Eti
Utaelewa. Siwezi kusema. Nikasema naomba chai ya rangi. Yule dada akakimbilia akaleta. Nikasema nije ninywe peke yake, naomba na mandazi. Akaleta mandazi mawili. Nikampa 10,000. Nikasema nitoe kabisa 700 kama nilivyozoea, nitoe 10,000, humu ni mkubwa kwa sababu ile chai ka glasi ni kadogo. Ha. Aliponirudishia 3,000 ndo nishangae 7,000 imeenda wapi?
Chai ya rangi inaongea.
Mlimani City chai ya rangi 4,000.
Viandazi viwili vidogo.
Viandazi viwili vidogo, afu ya baridi.
Vile. Alafu hujashiba.
Sasa huyo mmoja anasema hayo mbona walikuuzia bei rahisi? Na maana walikuona wanakufahamu. Ya moto moja ni 7,000. Kwa mi nikiendaga Mlimani City kwa naendaga nimekula kabisa. Sitamani chochote mle.
Hautaki kula.
Sitaki hata kula chochote Mlimani City.
Kwa unaenda kufanya nini sasa?
Mlimani City kuna kitu fulani huwezi kukielewa hivi ukiwa ndo wewe wenyewe ambapo simko muda mrefu, sisi wageni. Unajua kuna kabaridi fulani kanapiga miguuni, unaweza kujua ni mtu anakupuliza. Kale ka kitu tu, yani kale ka kitu, yani kana kuonesha kabisa sasa hivi kweli tunakaa Mbeya ndo tunao yakosa haya. Kwa hiyo unaweza ukawa una shida, lakini sehemu ile Mlimani City yani kuna tulaa fulani hata ulipii. Kwa hiyo mimi naanziaga huku mwanzoni, natembea hadi mwisho. Nikitoka pale nimepoa. Kwa hata ninapotembea kwa mguu hadi baridi, hadi joto lije linikute tena, nimeshasogea kwangu. Kitu kikubwa ni kwamba tunaendelea kusisitiza kwamba kuachwa kupo, hatukatai. Na kiukweli watu wanaachana. Katika hilo hatuwezi kulificha, lakini kitu kinachouma mtu akuache tu itoshe. Lakini ni kitu cha ajabu sana, umeenda kwa mtu ambaye amekuacha, unakuta shati ulilomnunulia ameweka kama dekio mlangoni. Yaani pale ni kwamba kwanza huwa hakufikirii. Na ili usije ukarudi tena nyumbani mwake, ameamua zawadi zako awe anazitumia kufutia miguu. Huwezi kuelewa haya maumivu kama hujawahi kuumizwa. Unanielewa? Hii speaking nani Kiingereza of experience.
Of experience.
Yeah, no, nimeshawahi kuachwa na binti kipindi ambacho mvua inanyesha.
Consolata.
Sasa binti akikukataa wakati mvua inanyesha, unabaki umesimama kama mastaa wa Kikorea, unaita tu ma ma, unajua Wakorea waongo kinoma. Unakuta ameachwa afu mvua inanyesha, eti simu inaloa, ameganda tu anaita uma, mwamvuli anao ameushika hivi. Sasa ukiachwa kile kitendo, rafiki zako wanapokuona pale, wao hawaoni kama umeachwa, wanaona kama dunia nzima imekukataa.
Yeah.
Ili kuliweka sawa, yani nisemeje? Labda tulipeleke kwenye kilichomkuta Mandonga juzi, si mmekiona? Sasa vile ndivyo ambavyo watu wanakutambua, yani wanakuona kama Mandonga kwamba blaza mbwembwe zote mwanamke anakukataa mbele ya kadamnasi. Unajua kadamnasi ni watu kuanzia 6 kwenda mbele. Ehe, wote afu wanaokufahamu vizuri.
Uma.
Sasa uma ni mbaya zaidi. Uma ni kuanzia watu 30.
Uma.
Kadamnasi yani ni wale watu wanaokufahamu vizuri na hilo jambo wataenda kulitolea ushuhuda. Kwa ni vitu ambavyo vinauma sana. Na mimi labda nizungumzie, nimegusia habari za Kandonga, Mandonga, anaitwa Mandonga.
Mandonga.
Ili swala la Mandonga sio tu yeye limemkuta. Ili linaweza likakukuta hata kwenye nyumba za kupanga. Unajua hamna kiburi kama ukiwa unamwahidi mwenye nyumba kodi yake utampa tarehe ngapi.
Acha siongelee hayo.
Ile confidence yake ni ya hatari sana.